Wa kundi ambalo tupo kuna Morocco, kuna Zambia, kuna Congo. Hawa ni miamba ambao wote wana ubingwa kwenye hii michuano. Kwa hiyo tumeenda kupata mtu ambaye ana uwiano karibu na mtu ambaye kwenye kundi letu tunaweza tukamwona ni favorite kwa maana ya upande wa Morocco. Misri wana kariba hiyo licha kwamba Misri ndo bingwa mara nyingi zaidi wa hili kombe, kachukua takriban mara 7. Kwa hiyo ilikuwa ni kipimo sahihi kwa sisi kujua maandalizi yamefikia wapi. Na ukiangalia kwa mchezo jinsi ambavyo ulikuwa, nafikiri mwalimu Adel Amrouche aliangalia engo moja. Kwanza ni namna gani timu inakuwa na uimara hususan kwenye eneo zima la kuzuia kwenye backline. Vile vile kwenye upande wa kushambulia. Jana ukiangalia kwenye kikosi ambacho ameenda kukichezesha, kulikuwa na surprise kidogo kwa sababu tumeona Msuva pamoja na Samatta wakitokea maeneo ya pembeni tofauti na siku nyingine ambavyo huwa tunaangalia. Na jana likaa eneo la striker yule Beni Staki, lakini nyuma yake alikuwa anacheza Faisali na chini yake tena kulikuwa na viungo wawili ambao tunawafahamu ubora wao. Himid Mao ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye kiwango kizuri, walikuwa wanapacha wachezaji wawili wenye kariba ya kuzuia. Kwa hiyo ni Stars ambayo kwa kocha Adel Amrouche nafikiri yeye mwenyewe amekiri wazi kwamba kuna baadhi ya vitu amevipata, lakini kuna vitu vingine ambavyo hajavipata kwa maana ya wachezaji wenyewe ameshindwa kwenda kumuonyesha kile kitu ambacho alikuwa anakitarajia. Amezungumzia issue ya performance ya baadhi ya wachezaji, amesema wengi wamemdisappoint, lakini kikubwa zaidi mimi nafikiri ilikuwa ni mechi ya kwanza ambayo inampa taswira kufunga ama kushinda mbele ya Misri kusingekuwa na tija kubwa sana. Pengine tungeweza kushinda, tungerelax, tunajua kabisa tumeshinda, tumewafunga Misri, kuna uwezo mkubwa sana tunaweza kumfunga Morocco. Kumbe kuna baadhi ya vitu tunahitaji kuweza kuvizuia zaidi. Ukiangalia kwa upande wa matokeo ya kufungwa, maana yake moja kwa moja anaenda kutupa alert kwamba mtu ambaye kwenye kundi letu ana kariba hiyo ni Morocco. Sasa tunahitaji kuweza kucheza kwa namna gani kama Misri ambaye tumecheza naye ameweza kutufunga. Haikuwa ni mechi ya kutafuta ushindi, lakini sasa lazima kuna kitu fulani ambacho tulikuwa tunakitengeneza kwenye kikosi kwamba lazima utengeneze mazingira ya kuweza kuifunga timu ya aina hiyo. Angalia matukio mangapi ambayo tumeweza kuyatengeneza ya kwenda kufunga, yalikuwa ni machache sana. Misri jana walikuwa wanacheza kwa kupresi, lakini hawakupresi kwa kiwango kikubwa sana. Walipresi kidogo tu, lakini tumeenda kupoteza. Angalia hata mazingira ya bao la kwanza ambavyo walienda kulifunga Trezeguet. Ni bao ambalo linatokana na mipira siku zote inapofanyika turnover. Wewe unavyopoteza mpira, maana moja kwa moja unamsababishia mpinzani wako aende kukuadhibu, na huwa inategemeana na mpinzani huyu ubora wake uko wapi. Pindi hakuwa na mpira halafu kaupata ghafla, ni reaction gani ambayo anaifanya? Angalia Salah kile kitu ambacho amekifanya, mpira unaenda ni mrefu na mkuta Trezeguet kwenye space, golikipa Manula anatokea, na akili ya golikipa siku zote anajua kabisa mpira wa aina hii mchezaji anaweza akachagua engo. Amejaribu kubana engo, lakini akili ya Trezeguet tunaifahamu. Ni mchezaji ambaye pale EPL amekuwa akifanya makubwa, akili yake ni kubwa, ameenda amefunga goli. Angalia hata goli la pili, penati, Salah anaenda anafunga, ni penati ambayo unasema amekuwa akizipiga sana Sadio Mane. Yeye anajaribu kupiga shuti ambalo golikipa utajua wewe uweze kuudaka au upate kadhia ama uachane nao. Kwa Manula alijaribu kuweza kumsoma mpinzani anaenda kupiga engo gani, ingawa mpira ulikuwa na kasi ukaenda ukamshinda. Kwa hiyo kiujumla nafikiri imetupa taswira na wapi pa kuanzia kuelekea kwenye michuano hii kabla ya kwenda kuianza karata yetu. Na tunajua mechi ya kwanza tunaenda kucheza na Morocco. Kwa hiyo tumetoka kwenye game kubwa na inayofuata ni game kubwa ambayo tunaanza kuitupa karata yetu.